Mtu mmoja anasema sasa tunafanyaje kazi? Nikamwambia swali moja la ajabu sana ambalo inawezekana mnaweza msilielewe vizuri, lakini vyema mkajiuliza. Hivi wangapi wameacha kutongoza kwa sababu ya ukimwi? Yaani wangapi wameacha kuhangaika na wanawake kwa sababu ya ukimwi? Kwa nini tunatafuta mbinu za kwenda mpaka kununua kinga ili tutimize hii haja ya mwili ya kila siku, alafu tushindwe kujilinda na kufanya usafi wa mikono tu? Tuko bize kutafuta mbinu za kujilinda kwenye swala la ukimwi, pamoja na kwamba tumeambiwa ukimwi unaua. Sasa corona inaua, na sio ugonjwa mmoja tu unaua. Kuna corona, kuna kifua kikuu, kuna kisukari, kuna vitu vingi vinapoteza maisha watu. Lakini kwa nini kwenye jambo hili tunataka tusingizie kutokufanya kazi kwa sababu ya corona? Na watakeni tena wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, kama mambo mengine yanayohusu mahusiano tumejitahidi kutafuta kinga, na hata ukikosa unamtafuta mtu unamtumia hela kwenye Tigo Pesa, M-Pesa, bana kimbia mtu wa Uber kanichukulie niletee zana. Zana sasa hivi ni sanitizer, tembea nayo kwenye gari yako, hakikisha unakaa mbali na mtu ambaye unahisi anaweza kuwa ameambukiza, hakikisha kwamba uweki vidole vyako kwenye mikono, kwenye pua, chapa kazi. Nafikiri waandishi wa habari tumeelewana katika hilo. Na ndio katika hili nina kila sababu ya kuwapongeza. Mbona nyinyi waandishi wa habari hamjaacha kutoa habari? Kama ni uoga basi na nyinyi waandishi wa habari wote mngekaa nyumbani mkaacha kutoa habari. Lakini kwa nini mnatoka mnafanya kazi hii? Kwa sababu mnajua ndio chanzo cha kipato chenu. Na mpaka dakika hii, kwa taarifa ambazo jana Mheshimiwa Waziri Ummy ametupatia, ni kwamba mkoa wetu kwa siku 4 mfululizo hatuna mtu mpya. Ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Hakuna mgonjwa mpya tangu siku 4 mfululizo, ikiwemo na siku ya jana. Majibu ya leo bado Mheshimiwa Waziri hajatoa, lakini